Mmoja asikie. Tumekuja na kauli mbiu inayoongoza Irani. Kauli mbiu yetu inasema hivi: tumetekeleza kwa kishindo, tunasonga mbele pamoja. Tundu hodi. Nataka nitume salamu kwa Tundu. Haya, 2017 baba aliposema mchanga usiende nje, una madini, tunaibiwa, mikataba hii tuvunje ya 3 kwa 100. Mgombea huyo mlimsikia alisema yafuatayo, na mimi ni Mkristo na baba mchungaji askofu mstaafu Mwaitebele ametuombea. Mungu wangu shahidi, sitaki kudanganya, umri huu sio wa kupata laana. Tundu alisema tena bungeni, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitendo chako cha ubabe wa kuzuia mchanga kwenda nje ukachenjuliwe na kitendo chako cha ubabe cha kuvunja mkataba wa kupata bilioni 3 kwa 97 kwamba tutanyonywa, nchi itashtakiwa, itafilisiwa. Alisema hakusema? Ndio, ndio, ndio. Hatujasoma sana, lakini kukumbuka tunajua na kusikia tunasikia. Lakini mwanaume akasema, potea pote, niko tayari kufia nchi yangu, liwalo na liwe. Haya ni madini yetu. Mwalimu alisema yaache akae chini mpaka watu wangu watakapoelimika. Hakusema mwalimu? Kilichotokea, wazungu wakamwamini Tundu, wakamtisha baba wa taifa hili, wakamwambia hivi, sisi tunafunga virago, tunaondoa mitambo yetu, tunakwenda Ulaya, huna uwezo wa kuchimba madini, vinginevyo kubali kupata milioni 3 kwa milioni 100, kubali tupeleke mchanga nje. Mzee simba wa kabila ya Yuda, mwanaume wa pili kutoka Mtume Muhammad, wa pili kutoka Yesu. CCM akasema, nendeni, nendeni na mitambo yenu na vitabu vyenu na rangi yenu na miwani yenu na elimu yenu, niachieni madini kwenye nchi yangu. Wakimwamini Tundu kama mshauri wao wa sheria na mikataba, wakimlipa mabilioni ya hela, Watanzania wakidhoofika, wakifa hospitali kwa kukosa dawa, wakifeli shule kwa kufukuzwa ada, kisha Tundu ile. Kilichotokea, wakaondoka wakambipu mwanaume. Baada ya miezi mitatu minne wakarudi, wakasema kisiki cha mpingu tumebipu, ametupigia. Kilichotokea, wakarudi na lugha yao wazungu na mabegi yao na Kiingereza chao. Sorry sir, your excellence, we need to invite.